Oya, kwa majina ni Saali hapa hivi kijana wa Emba, na niko na mbogi yangu hapa leo. Kuna vitu tunataka mjue leo. Kwanza tunaanza na huyu kijana mmoja anaitwa MADOCHO. Wewe MADOCHO, umezoea kula pesa za vijana, unachocha mavijana ati yo unapewa pesa na wakausha. Hiyo fala tutaki, umesikia eh? Na hizo venye unajifanya fanya hapa ati handsome wewe, tutakuvuruga ushangae, umesikia?
Tutakukata.
Tutakukata, umesikia? Umesikia mbogi yangu hapa, hii ni Amsha Youth.
Hiyo ni kukata.
Kwanza tena kitu kingine ni hawa wanasiasa. Ni wanasiasa mnajifanya wasanii kuanzia Bahati, akina Jalango, wote akina Eriko, mnakula Jagwa kwanza Jagwa, mnakula doza wasee, alafu bado mnataka tuwapigie kura. This time tumechanuka, si kama 2017. Eh? Ni either mtusaidie ama nyote mwende Moshadha mkalime huko. Bado pia KRG the DON nimekucheki sana na Disma Hustler wewe. Hadi na malambo na magari zingine hapo za kukopa. Eh? Hiyo fala tutaki ama aje mbogi?
Ndio hiyo sasa.
Hiyo mfala tutaki. Na bado hata babu pia tunakuomba. Wewe ni kiongozi wetu, lakini pia hii mtaa tumeteseka sana mavijana. Tunataka studio. Ukitupia studio tunakupea kura roho safi ama aje?
Ndio hiyo.
Kama wasanii. Hiyo fala tutaki, umesikia? Kwa majina hapa ni Saali na hapa mtaani ambavyo venye unacheki, na niko na mbogi yangu hapa ya Amsha Youth. Leo kuna seo tunataka warade venye tunataka warade, unacheki. Kwa sababu tunaanza na huyu kijana anajiita MADOCHO mwenye amebleach bleach hapo, sura mbaya huyo. Wamezoea kupima mavijana, unaenda unachukua doza mavijana, unaseti mbosho mavijana wanalala njaa. Hiyo fala tutaki ama je mbogi?
Ndio hivyo. Wewe ndio hivyo, hataki hivyo.
Na mbogi yangu hapa hivi ya Amsha Youth. Na sasa hivi tunataka kila youth wa hii Kenya aamke ache kudoze. Hii ni 2022 na tuko rada. Na kuna sisi tunataka wajue venye tunataka wajue na lazima watajua, unacheki? Kwa sababu tunaanza na huyu kijana anaitwa MADOCHO. Wewe MADOCHO umezoea kuibia mavijana mangoma, pia mimi ukanibia ngoma na bado unaendea doko na siasa na unakula solo. Hiyo fala tutaki ama je mbogi?
Ndio hivyo.
Fala kama hiyo hatutaki. Kwanza wewe unapenda kupima mavijana, ile ngoma yangu ya Monchoka ulienda nayo hivyo. Sijasahau, bado takuround tu. Bado Eric Omondi pia tunakucheki, KRG the DON. Kwanza KRG the DON umezoea kudisma vijana na hizo magari zako za kukopa. This time vijana tunawakamia vibaya sana, nataki ufala.
Mwambie jina yake ya Don kwanza nafaa yeye ni Don.
Hiyo jina ya Don ni Conman. Wewe ni Conman, si ndio madon, nacheki. Kwanza pia babu tunakuomba, wewe ni kiongozi wetu, lakini hii mtaa iko na mashida mingi sana. Tunataka studio. Ukishatupia studio tunakupea kura roho safi. Ni hiyo na hakuna kubishana. Hadi hapa niko na producer wangu na najua rada ni gani ama aje?
Ni hivyo hivyo hivyo.
Jagwa. Pia Jagwa umepima mavijana sana. Na nyote Bahati mnasimama simama hapa lakini mnapima mavijana. Nidha msaidie mavijana ndio mpate hizo viti. Kama si hivyo hakuna kiti mnapata. Nyote mnaenda mshadha ama?
Ndio
Kama msaidie mavijana mnaenda mkalime huko Moshadha. This time tumechanuka. This time hatuchagui ati na chama, tunachagua na kazi yenye umefanyia mayouth. Na bado kwanza pia MADOCHO sijamalizana na wewe. Hiyo tabia yako ya kuibia mavijana ngoma itabaki umeacha ama tukurudishe huko kwenyu huko diaspora huko kaishi huko. Hebu kwanza pia mbogi yangu iseme mawili matatu hapa.
Ongea vitu mbili tatu.
Sasa
Chapa msanii kiusanii faster.
Nani?
Jo, mi ni msanii naitangwa Dules Whiteman, mi ni mkaaji wa hapa hivi Embakasi. Tuko tunaongelelea kuhusu hawa wanasiasa. Vipi hawa wanasiasa watakuwa wanaokolea mayouthman wana mayouthman wala kwa underground waweze pia kuinuka kimuziki bado. Kama Babu Owino bado tunamuomba pia akumbuke mayouthman wa Embakasi Village.
Wache kuibia watu mangoma.
At least yenyewe atujenge hata studio, yani wasanii wainuke wana kisanaa.
Studio.
Babu Owino tunakuomba tu wenyewe, lakini tunakusihi jaribu
Hatutaki
kuchekia hawa mayouthman yani. Unaona hawa mayouthman wako underground, serikali hata imeshatusahau siku hizi. Mayouthman siku hizi yenyewe hata chombo ile tunaendanga kuchemba wameshatukazia hata kuuza ngadi mali. Kwa hivyo wenyewe pia na pia viongozi wale wako juu kama Uhuru pia tunamuomba pia tufungulie area yetu ya kupima mali kule hivi machuma nini, Youthman anaumia. Magwanda zimekwama, poverty imekuwa ghetto iko juu. Kwa hivyo sisi kama wasanii tuko na talent, tutaki kuiba, tutaki kufanya crime. Tunataka tu wenyewe sisi wenyewe hawa bigi wetu watukumbuke wenyewe tuko chini tena tuko kanenge mbaya sana huku ghetto. Kwa hivyo wenyewe jo, ama wasee wangu mnasemaje?
Ndio hivyo.
Hawa wasee watukumbuke, wameshatusahau. Poverty imeshapiga hodi huku ghetto. Kwa hivyo jo, hao wabigi wetu tuchekieni maslahi tafadhali. Shukran, shukran.
Kweli kweli. Umesikia?
Asante sana wasanii, Mungu atachukua mambo yenu, itakuwa sawa.
Hata msanii wetu ameibiwa ngoma hapa.
Haya, sawa, shika.
Sasa bana MADOCHO linibia ngoma bana, bazenga bana, lakini sasa hatukutambui. Sasa hii tuko na mbogi hapa na hii mbogi taki mchezo. Kinaitwaje Amsha Youth? Tatambua Mbwegze ama X Demolition kuleta ufala tunawagonga. No nonsense eh. Hadi niko na mamistari hapa hivi kiasi. Mkitucheki mnachoka je venye tunamonchoka. Ni mnasoma Biblia mnazidi kuokoka, si ni pesa tunazidi kurokota. Ukileta ujinga tutakubonda ama demu yako tunaweza hadi mbonya ama aje mbogi. Ndio? Bana sio hawa si wote bana, babu studio tunakuomba bana. Mavijana wako njaa.
Tunakutambua babu.
Tuna mamokoro huku bana. Babu wewe si kama kina Jago au mafala hao walidunda hao. Wewe tutakupitisha lakini hao ni wagondi. Wewe babu tunakutambua umepeana mabasari. Lakini Kenya tunakuomba si mavijana, si hatu yuko chuo. Si hatu yuko kole tunataka basari, si tunataka studio bana. Kama kungekuwa na studio tungekutolea ngoma ya campaign moja hatari hadi wewe mwenyewe ungefurahi. Ama aje? Babu tunakutambua bana, pia tembelea mavijana bana. Kura ni sisi bana. Shukran bana. Acha imbogi yangu kwanza Alvo pia roroe.
Yeah.
Ila mi naitwa Alvo, ndio mkaji wa hapa Emba.
Baba lao.
Baba lao. Si saizi tunashukuru babu. Babu amefanya kazi mingi huku, ametuwekea maji, ametuwekea maji.
Mwizi wa mapiki za wenyewe.
Ameokolea mpaka wasee hapa wamepata basari, wengi wamesoma na basari yake.
Kweli.
Tunakwambia tu big up na uangalie hao wasanii wasitusanye, sawa?
Kabisa kabisa.
Hao wasanii wasikuwa wanatuibia game zetu tukicheza game, tuweke tu studio hapa Emba.
Kabisa kabisa.
Shukran, shukran.
Hapa ni Kibet kijana wa babu hapa hivi.
Chairman.
Yeah. So babu, tunakubig up, tulikupeleka maproposal kadhaa kadhaa za mayouth na ulisema unakuja kutuona hapa hivi kwa Amsha Youth hapa hivi kwa Chapo hapa hivi. Ama vijana wote wanakutambua sana mwesh.
Na tunakungoja.
Sikiza tu malalamishi yao. Hiyo mambo ya studio sana sana mambo ya wasanii. Tulikuwa na appointment na wewe kama wasanii lakini bado haijafanyika, lakini tunajua una kampeni ya baba. Lakini ndio ikue baada ya baba ni babu, kuja utuwekee studio hapa hivi Embakasi. Kuna shamba hapa hivi kwa chief kubwa sana space, uweke studio na yani resource center ikuwe na studio, ikuwe na kila kitu. Wasanii wajisaidie.
Entertainment, modeling.
Na hao mambo ya hao wanasiasa wanajiita wasanii bado, hao kina Jaguar hao.
Hatuwatambui.
Hajaipeleka bill pale. Kwanza babu huyo mtu kwanza last time ungemng'oa makende yake yote. Huyo ungemgonga kabisa. Na huyo tukimwona ground aheshimu baba kwanza na aheshimu Uhuru Kenyatta. Tutamgonga kabisa. Hiyo ndio maneno yangu kwa saa hii. Na hivyo tu ndo nataka kusema babu, tunakutambua, usikuwe na sure bet utarudi.
Tano tena.
Tano tena utarudi.
Ama aje tano tena.
Yeah.
Baba ni babu, baba ni babu yetu na babu ni baba yetu kabisa.
Alafu kabla nimalize, unachikiwe KRG the DON, wewe unajiita the DON, wewe ni conman. Na ukiendelea na hiyo ujinga, hizo nywele zako utakunywa na wembe. Mjinga eh. KRG the nani?
Mpigie hata ngoma.
The con eh. Wewe KRG ni fala.
Yeah, hiyo ndo password ya Embakasi East. TB.
Babu siku zote.
Siku zote.
Tena, tano tena.
Na baada ya baba ni nani? Baba akitoka State House tunaingisha nani?
Babu.
Babu Owino. Hapo sawa. Asante.
Babu wewe ni wetu. Na kila mtaa tunatambua wewe ni wetu. Mafala wengine hatuwatambui, tunaweza wapiga machepu.
Vola.
Ah.
Ya. Mapi hapo hivyo iko sawa.
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama.
Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtains.
Curtains.
Ai, mama mwenzangu, what tusinunue kaploti.
Aha. Kuna watu wanauza plots Nanyuki. Nanyuki? Eh, hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.
They're inspiring possibilities.